Hallelujah.
Haleluya takatifu.
Praise the Lord, saints. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana Yesu ameiumba, tufurahi, tumuhimidi Bwana.
Let us rejoice and be glad in it. Truly, God is a good God, and he's worthy to be praised.
Kweli Bwana ni Mungu aliye mwaminifu sana na anastahili sifa na utukufu.
Amen. Great is the Lord, and greatly to be praised.
Amina. Bwana Yesu ni mwema, ni anastahili sifa.
Hallelujah.
Amina.
Let's give him glory.
Tumpe sifa na utukufu.
I am Elder Cosman Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And I find it a privilege and an honor.
Amen. Tunanyenyekea kuwa mbele yenu.
We find it a privilege and honor to be before God's people today to bring forth the bread of life.
Haleluya.
Amen.
Kuleta maneno ya uzima, neno la Mungu.
The Word of God. And today's lesson is
Somo la leo
another level.
linazungumzia kiwango kingine.
Another level.
Kiwango kingine.
A message to the saints that we must take it to another level in Christ.
Ni ujumbe kwa watakatifu kwamba inabidi tuende viwango vingine katika Kristo.
You know, the beginning of every year, there's a worldly expectation. After Christmas, they want New Year's celebration to bring in the new year.
Mwaka mpya, watu wengi wanapenda kupanga mipango ya mwaka huo mpya.
And people make commitments
Watu wanafanya makubaliano ya ahadi
as far as personal commitments of losing weight,
kuhusu malengo binafsi, kupunguza uzito, labda
maybe being a better husband, a better wife,
kuwa mke mwema zaidi, kuwa mume mwema zaidi,
a commitment to maybe to work towards a promotion.
kwenda labda akapate cheo kazini.
Various commitments and promises that we make, and we always, not we, but it's times that we don't commit ourselves to do.
Unaona, wengi tunafanya ahadi kutimiza, lakini tunashindwa kutimiza.
Making promises to ourselves to do better and not following through with that commitment.
Tukitoa ahadi kwamba tutafanya vyema zaidi, afu tunakuta hatutimizi.
But if you have Jesus,
Lakini ukiwa na Yesu,
if you have the hope of Christ shed abroad in your heart,
kama ukiwa na tumaini katika Bwana Yesu ambalo limejaa ndani ya moyo wako,
if you know God will give you the desires of your heart,
kama ukijua Bwana Yesu ana uwezo wa kukupa ahadi za moyo wako,
we know that, and if you know that if you have faith, the grain of a mustard seed, God said that he would do it.
unajua kama unajua na una uhakika kwamba ukiwa na imani sawasawa na mbegu ya haradali, mambo yale ambayo unamtegemea Bwana atakutendea yatatimia.
Then I know for sure that as a child of God, I can take it to another level.
Ninajua kabisa kama mtoto wa Mungu ninaweza kwenda kiwango kingine.
Hallelujah. We must go higher and higher in Christ.
Inabidi tuende juu na juu zaidi katika viwango na Bwana Yesu.
I gave some natural examples, but this message is for the saints.
Nimetoa mifano ya kimaisha ya kawaida, lakini ujumbe huu ni kwa ajili ya watakatifu.
For the sinner man, for somebody that don't know Jesus, Acts 2:38 says,
Kwa mtu ambaye hajaokoka, yeye ni Matendo ya Mitume 2:38.
repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, all of you in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Hiyo inasema kwa mtu ambaye hajaokoka, utubu, ubatizwe kwa jina la Yesu na utegemee, utafute kipaji cha Roho Mtakatifu. Hiyo ndio ahadi.
Being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Kuzaliwa katika maji na Roho, kuona ufalme wa mbinguni.
Do that and you will live.
Ukifanya hivyo na utaishi milele.
Hallelujah. But this message is for the saints.
Haleluya. Ujumbe huu ni kwa ajili ya waliookoka watakatifu.
The New Testament in Christ Jesus is for the saints.
Agano Jipya katika Yesu Kristo ni kwa ajili ya watakatifu waliookoka.
That is written to all the churches. Amen.
Amen.
So, saints, we got to do better. We have to press towards the prize of the high calling in Christ Jesus.
Inabidi tufanye vyema zaidi na kuwa karibu zaidi, tuongezeke viwango katika safari yetu na Bwana Yesu.
And in our press, hallelujah, we will take it to another level in God.
Na katika kumkaribia Bwana tutajikuta tumeenda kiwango kingine.
As a newborn babe being purged from milk, eating the meat. Amen.
Kama watoto wachanga wanapoachishwa maziwa ya mama, wanaenda kuanza kula nyama.
Hallelujah.
Haleluya.
And the thought is that I want to give you is also that, saints, we must take it another level concerning our service for the Lord.
Yaani hapa ninazungumzia pia, naomba nigusie kwamba inabidi tuende viwango vingine katika kumtumikia Bwana
Another level concerning our faith,
kuhusiana na imani yetu, kiwango kingine, imani, maombi yetu, kufunga kwetu, kusifu kwetu na kuabudu kwetu.
prayers, fastings, praise, and worship. God will take us to another level and how we give in love as God's people, God will take us to another level.
Jinsi tunavyotoa na tunavyopenda wengine, Bwana ana uwezo wa kutupeleka viwango vingine katika yeye.
For the Lord even said in his word that you should know by their fruit. Amen.
Bwana Yesu amesema katika neno lake, tutajulikana kwa matunda yetu.
Hallelujah. Amen. And that the love that we show one for another,
Kwa ule upendo tunaooneshana wenyewe kwa wenyewe,
people will know that we are his disciples.
watu watajua si ni wafuasi wake.
We got to take it to another level.
Inabidi tuende kiwango kingine.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Even abiding in God's love.
Hata tunapokaa katika uwepo wa Bwana, upendo wa Bwana,
Let us take another level, amen, in righteousness and true holiness.
twende katika viwango vingine katika haki na utakatifu wa kweli.
True holiness.
Utakatifu wa kweli.
Holiness without no man shall see the Lord.
Utakatifu ambao bila huo hakuna mwanadamu atakayeweza kumuona Mungu.
Amen.
Amen.
Holiness is the attributes of God. Amen.
Utakatifu ni mojawapo ya sifa za Mungu kwetu.
And it's a commandment. He says, be ye holy, for I am holy.
Ni amri pia ametupatia, amesema iweni watakatifu kama ambavyo mimi ni mtakatifu.
Amen. Come on, church. Amen. We have to take it to another level.
Amen. Inabidi tuende viwango vingine
Being a witness of Jesus' death, burial, and resurrection.
tukiwa mashahidi wa Yesu Kristo, kifo chake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake.
Oh, hallelujah. Somebody say, I got a testimony.
Haleluya.
Amen.
Yaani kila mtu awe na ushuhuda katika Bwana wa jinsi alivyookolewa.
A born-again testimony. Saints, these are the last days.
Watakatifu, hizi ni siku za mwisho.
And remember, the Lord said, behold, I come quickly.
Na kumbuka Bwana ameshatuambia anakuja upesi.
Amen. You know, no, the day nor the hour when the Son of Man, when the Lord cometh. Amen. But we got to be ready.
Hakuna anayejua siku wala saa, bali tunapaswa kuwa tayari. Hakuna ajuaye saa ngapi atakuja.
He said to also to occupy till I come.
Na ametuambia tumiliki mpaka atakapokuja,
Redeeming the times, because the days are evil.
tukiokoa muda, maana hizi ni nyakati za uovu kabisa.
Hallelujah. Amen.
Amen.
We're going to do, my mind is set, my heart is set, and my mind is made up to do what the Lord say do.
Moyo wangu umethabiti kuamua kabisa kutenda yale Bwana anayotaka nitende.
But his death, burial, and resurrection as a witness, hallelujah, of hallelujah, as how he brought about salvation.
Lakini kuhusu kifo chake na kufufuka kwake na kwa jinsi alivyoleta wokovu kwa wanadamu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
For the Lord delight in the testimonies of his people.
Kwa maana Bwana anabarikiwa na shuhuda za watu wake.
Let's turn our Bibles, hallelujah, to and let the Lord speak to our hearts.
Tufungue Biblia zetu na turuhusu Bwana aseme na mioyo yetu.
John 12:26.
Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26.
Let's take it one verse at a time. And I want you to read first, verse 26, please.
Nitasoma 26 katika jina la Bwana. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Jesus said, if any man serve me, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be. If any man shall serve me, him will my Father honor.
Amen.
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 Continue, read.
Mstari wa 27. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini si kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii.
Now is my soul troubled, and what shall I say? Father, save me from this hour. But for this cause came I unto this hour. Read 28, please.
28. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza, nami nitalitukuza tena.
Father, glorify thy name. Then came there a voice from heaven, saying, I have both glorified it and will glorify it again. 29, please.
29 katika jina la Bwana. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye.
Hallelujah. The people therefore that stood by and heard it said that it thundered.
Haleluya.
Others said, an angel spoke to him. Read 30.
30 katika jina la Bwana. Yesu akajibu akasema, Sauti hiyo haikuwa kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu.
Jesus answered and said, this voice came not because of me, but for your sakes. 31, please.
31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje.
Now is the judgment of this world. Now shall the prince of this world be cast out. Read 30, 32 and 33, please.
32 na 33. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
And Jesus said, he said, and I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. This he said, signifying what death he should die. Amen.
Amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
See, Jesus took it to another level.
Yesu alipeleka huduma hii katika viwango vingine.
There was nobody in heaven, nobody on earth that could redeem man back unto himself.
Hakuna yote hakuwapo yoyote duniani wala mbinguni anaweza kurudisha, kuokoa wanadamu wakarudi kwa Bwana, kwa Mungu Baba, wakapatanishwa naye.
Hey, hallelujah. But God came, he wrapped himself in flesh. He came down through 40 and two generations.
Lakini Bwana alivaa mwili akaja kwenye vizazi 42 aje duniani,
Hallelujah. Took on the form of a servant. Hallelujah.
akachukua hali ya kama ni mtumishi,
Healed the sick, raised the dead, cast out devils.
akiponya wagonjwa, akitoa pepo, akifufua wafu,
Preached in the world. Hallelujah.
akihubiri Injili,
Miracles and wonders. Hallelujah.
miujiza na maajabu.
And then, hallelujah, and taking it to another level, he went and he prayed. The disciples, they were resting.
Akichukua katika viwango vingine, akaenda kuomba, wanafunzi wake walikuwa wamelala.
And he went off a distance and he prayed to God the Father.
Akaenda mbali kidogo, akaanza kumuomba Mungu Baba.
But these words, even though this cup that he had, he didn't want taken from, but he said, nevertheless, not my will, but let thine will be done.
Kikombe kile kilikuwa ni kigumu kwake, kiwa mbele yake, kigumu kwake kukipokea, lakini aliishia kusema sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe.
Concerning the sacrifice of his body and his shed blood for the sins of the world.
Kuhusiana na dhabihu yake na sadaka yake takatifu ya damu yake iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary.
For it is written in, hallelujah, in the Bible, in the Word of God, I come to do thy will, O God.
Imeandikwa kwenye maandiko kwenye Biblia, ninakuja kufanya mapenzi yako e Bwana.
Amen.
Amen.
He come to do the will of the Father.
Alikuja kufanya mapenzi ya Mungu Baba.
And God the Father said, I will glorify thy name, and I will glorify it again.
Na Mungu Baba alimjibu, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
And what is the name of God the Father?
Jina lake Yesu.
What is his name? His name is Jesus.
Na jina lake ni nani? Jina lake ni Yesu,
Glorify your name.
ambaye alisema litukuzwe, jina lako litukuzwe.
God the Father confirmed Jesus as his name.
Bwana yeye Mungu Baba alihakikisha, yani alithibitisha kwamba jina lake ni Yesu.
For the Word of God said that God made himself twain, reconciling the world unto himself.
Je, neno la Mungu linasema Mungu alijigawanya mara tatu ili apatanishe ulimwengu, baki urudi na yeye, urudi kwake.
God by God anointing himself with the oil of gladness. Hallelujah.
Akijiweka wakfu kwa mafuta ya furaha ya upako.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah. Me and my Father are one.
Yesu alituambia yeye na Baba yake ni wamoja.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
So here, he took it to another level on Calvary's cross,
Hivyo alipeleka kiwango kingine katika msalaba wa Calvary,
bearing the sins of the world.
akibeba dhambi za ulimwengu,
Hallelujah. Making a way, hallelujah,
akitengeneza njia
for us to have salvation.
ya sisi kupata wokovu,
Amen. That we can have a spiritual walk with him.
kupata mwendo, kutembea kiroho na yeye.
Amen. The Lord had made another way for us.
Amen. Bwana Yesu alitengeneza njia kwa ajili yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So his death, burial, and resurrection is our testimony.
Hivyo kifo chake na kufufuka kwake Ndio shuhuda tulio nao.
It's a part of our testimony as a how we, hallelujah, we're new creation, new creatures in Christ Jesus.
Ni sehemu ya ushuhuda wetu jinsi gani sisi tumekuwa viumbe vipya katika Kristo.
And if he can save me, hallelujah, from my sins
Na iwapo anaweza kuniokoa mimi na dhambi zangu
and throw all my sins into a sea of forgetfulness,
na akatupa dhambi zangu kwenye bahari ya usahaulifu, anaweza kumfanyia mtu yoyote.
he can do it for anybody. God is not like man that he would lie.
Mungu sio kama mwanadamu hata aseme uongo.
The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni za uhakika na amina.
Whatever God said he would do,
Chochote Bwana alichosema atafanya.
if you just repent
Iwapo mtu atatubu na ukabatizwa,
and be baptized, every one of you in the name of Jesus,
kila mmoja wenu kwa jina la Yesu kwa maji mengi,
and you will receive the precious gift of the Holy Ghost,
nawe utastahili kupokea kipaji cha Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndani yako.
the Spirit of God in you. Oh, won't he make you clean?
Anaweza kutakasa.
And then he commanded us to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Ametuamuru twende ulimwenguni tuhubirie Injili kwa kila kiumbe.
Hallelujah. Many are called, but few are chosen.
Wengi wameitwa, lakini wachache ndio wameteuliwa.
But if you have a willing mind, hallelujah,
Lakini ukiwa na ufahamu na akili iliyoamua,
a willing mind to be saved,
iliyotakubali kuokolewa,
a willing mind to serve Jesus,
ukiwa tayari kumwokoa Yesu, kumtumikia Yesu, kuhudumia watu wake,
a willing mind to serve his people, oh, hallelujah, then you're taking it to another level.
basi hiyo umeipeleka kiwango kingine.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Jesus said, greater works you shall do.
Bwana Yesu amesema tutafanya kazi kubwa zaidi ya hizo.
And when he ascended on high, he gave gifts unto men.
Alipoenda mbinguni aliacha karama na vipaji kwa wanadamu.
And every one of us in the body of Christ have the Holy Ghost. We have gifts.
Kila mmoja wetu katika mwili wa Kristo ambao tuna Roho Mtakatifu, tuna karama na vipaji vya Roho Mtakatifu.
No more than your, hallelujah, that in your home, your pantry is bare for lack of food.
Yaani kama vile ambavyo kwenye store yako ya chakula haiko wazi kwamba hamna chakula,
God did not leave you bare in giving you the Holy Ghost.
Bwana Yesu hakutuacha wazi kwamba hatuna karama tukiwa tuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And hallelujah. He said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Yeye amesema yeye akiinuliwa atawavuta watu waje kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go to Psalm 121 and verse 1.
Twende Zaburi 121 mstari wa kwanza.
Hallelujah. And it says, I want you to read verse 1 through 3, please.
Nitasoma katika jina la Bwana mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
1 through 4.
1 mpaka 4. Nitainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Hallelujah. Hallelujah. I will lift up mine eyes unto the hills from which cometh my help. My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. He will not suffer thy foot to be moved. He will keep thee, will not slumber. Amen.
Amen.
God don't slumber. He don't sleep.
Bwana halali, hapumziki, asinzie, atakuhifadhi, atakubariki.
God will keep you. He will bless you. But in the process of taking it to another level,
Lakini katika mwendo na njia kutafuta kuenda viwango vingine,
I'm not going to walk around in a pity party.
sitatembea nikijihurumia hurumia.
I'm not going to go with the word, I can't, I can't, and I won't.
Sitatembea nikisema siwezi, sitaweza.
Because if you go with I can't and I won't, you're already defeated before you even get started.
Kwa sababu ukitumia maneno hayo umeshashindwa kabla hata hujaanza.
Amen.
Amen.
God has not given us a spirit of fear,
Bwana Yesu hajatupa roho ya uoga, bali ya nguvu, upendo na akili iliyo timamu.
but of power, of love, and of a sound mind. Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We can do all things
Tunaweza tukafanya yote katika Kristo anayetutia nguvu.
through Christ who strengthens us. Have faith in God, Jesus said.
Kuwa na imani katika Mungu, amesema Bwana.
Let's have faith in Christ.
Tuwe na imani katika Kristo.
And let's believe God for the power of the Holy Ghost in which he's given us.
Tumwamini Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambao ametupatia.
Power to walk right.
Uwezo wa kutembea sawasawa, kuongea sawasawa, kuishi sawasawa, kuomba sawasawa.
Power to talk right. Power to live right. Power to pray right. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Let's take it to another level.
Hebu tuipeleke kiwango kingine.
We can do it.
Tunaweza.
I can do it.
Ninaweza.
I can do all things through Christ who strengthened me.
Tujiambie, ninayaweza yote katika Yesu Kristo aniwezeshaye.
Apostle Paul said the devil sent, he came to buffet him.
Mtumishi Paulo alisema shetani amekuja kumtaabisha.
The devil will come to disturb your peace.
Ujue shetani lazima atakuja jaribu kuondoa imani yako.
But greater is he that's in you than he that's in the world.
Bali ni mkubwa aliyeko ndani yako kuliko yule aliyeko ulimwenguni.
But Paul besought the Lord 3 times to remove this thorn out of his flesh.
Unaona, Paulo alimtafuta Bwana, alimsihi Bwana mara tatu, ule mwiba unaomtesa utoke.
That thorn in his flesh was described as the messenger of Satan.
Yaani ule mwiba katika mwili wake walikuwa wanasema ni ujumbe wa shetani, ujumbe.
God got a messenger and his name is Gabriel.
Yaani Mungu yeye tunajua anayebeba ujumbe wake ni Gabriel, malaika Gabriel.
But this messenger, but this thorn in the man of God's flesh was a messenger of Satan.
Tunaambiwa huu mwiba katika mwili wa mtumishi wa Mungu Paulo ulikuwa ni ujumbe wa shetani,
He had some rank. And God besought the Lord to remove it.
na alimsihi Bwana auondoe mwiba huo.
But what did God say?
Lakini Mungu alisemaje?
My grace is sufficient for you.
Neema yangu inakutosha.
My grace is enough for you.
Neema yangu inakutosha.
When you're weak, I'll make you strong.
Unapokuwa mdhaifu, mimi nakutia nguvu.
Hallelujah. There are things that are going on in our life, hallelujah, that challenge our strength,
Haleluya. Kuna vitu vinaendelea katika maisha yetu ambao zinatu challenge nguvu yetu,
that challenge the strength of our heart, challenge the strength of our mind,
zinatujaribu kutuonyesha kwamba hatuna nguvu, hatuna imani, fahamu zetu ziko dhaifu,
challenge the strength of our finances,
zinatupa changamoto kwenye mambo ya uchumi, pesa.
challenge the strength of, hallelujah, just living from day to day.
Inakuta wengine ni changamoto kuishi siku moja hadi nyingine,
But we know that trouble don't last always.
lakini tunajua shida na mateso hayatakaa kuishi milele.
Hallelujah. His grace and his mercy is sufficient for all of us.
Haleluya. Neema zake na rehema zake zinatutosha wote.
Let's take it to another level.
Hebu tupeleke viwango vingine.
Hallelujah. I will look to the hills from which cometh my help.
Nitaangalia kilimani, msaada wangu unapokuja.
My help coming from the Lord.
Msaada wangu unakuja kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the Japanese culture and some of the Asian cultures, when they bow, they bow and they look at their whoever they're bowing to as a greeting.
Katika mila za watu wa Asia, wa China, wanasalimiana kwa kuinama hivi, lakini anainama huko akiangalia, anamwangalia aliye mbele yake.
It's not only a greeting,
Sio tu kwamba ni salamu,
but it's to be alert.
lakini pia ni kuwa makini.
Because if you're bowing and you're looking down,
Lakini ukiinama unaangalia chini,
somebody can make you a new hat and bust your head.
Mungu mtu anaweza kutengenezea kofia nyingine akapasua kichwa chako.
Amen.
Amen, ukashambuliwa.
You got to, even Jesus said, watch as well as pray.
Hata Bwana Yesu alisema tuwe makini, tuangalie na tuwe makini, tukeshe tukiomba.
Amen.
Amen.
Be watchful.
Tuwe makini.
But hey, I will look to the hills.
Lakini neno la Mungu linasemaje?
I'm not going to look to my best friend next door or my neighbor.
Nitatazama milima, sio jirani, rafiki yangu.
I'm not going to look to a whole bunch of other people that give advice.
Sitaangalia watu wanaonishauri shauri hapa na pale, si peke yao.
I'm not going to look to the daily show that comes on the TV.
Sitaangalia show ile inayokuja TV kila siku,
But I'm going to look to Jesus, who is the author and finisher of our faith.
bali nitaangalia Yesu ambaye ndiyo mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu.
Amen. Saints, we got to take it to another level in Christ Jesus.
Wapendwa, inabidi tuende viwango vingine katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Read verse 5 through verse 8, please.
Mstari wa 5 mpaka 8, katika jina la Bwana nitasoma. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
The Lord, the Lord is thy keeper. The Lord is thy shade upon thy right hand. The sun shall not smite thee by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve thee from all evil.
Amen.
He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in this time forth and even evermore.
Amen.
Amen.
Amen. It's the Lord that will keep you.
Amen. Ni Bwana ndio atakaye kuhifadhi.
He will preserve you. He will fight your battles.
Atakuhifadhi, atakutunza, atapigana vita vyako.
For the battle's not yours, but it's the Lord.
Tumeambiwa vita sio vyetu bali ni vya Bwana.
God give us power over the devil.
Bwana ametupa mamlaka juu ya shetani.
God give us power, the same power to heal the sick, raise the dead, cast out the devil. We have it
Ile ile nguvu ya kuponya watu, kukemea pepo na kufufua wafu, Bwana Yesu ametuachia
in heaven, the Holy Ghost.
kwa tunapokuwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
But it's times like Paul, when he had this situation,
Kuna wakati kama vile Paulo alipokuwa na ile shida,
he besought the Lord to help him with it.
akaenda kumwambia Bwana amsaidie na ile shida.
The Lord said, ask, knock, seek, huh?
Bwana akamwambia uliza, gonga, omba, tafuta
And you shall receive.
na utapokea.
Hallelujah.
Haleluya.
But a man that wavers get nothing from the Lord.
Lakini mwanadamu anayeyumbayumba hatapokea chochote kutoka kwa Bwana.
A double-minded man is unstable in all his ways.
Mtu ambaye ni ndumila kuwili akila yake asitegemee kupokea chochote kutoka kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Make your calling and election sure.
Hakikisha wito wako ni wa uhakika,
And in doing so, you will never fall.
na kwa kufanya hivyo hutaanguka.
Amen.
Amen.
Be about God's business. Your calling and election sure.
Uwe kuhusu kazi za Bwana, wito wako ni wa uhakika.
Whatever God calls you to, whatever you're elected to, the Lord said, you have not chosen me, but I have chosen you.
Chochote Bwana alichokuitia, chochote ulichochaguliwa, Bwana amesema hamkunichagua bali mimi nimewachagua.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I say, the songwriter said, out of all the people in the world, he chose me.
Mwimbaji alisema katika watu wote duniani amenichagua mimi.
Ain't many people saved.
Sio watu wote wameokolewa, ujue duniani hapa.
Not many people live a sanctified life.
Sio watu wote wame neema ya kuishi maisha ya utakaso.
Not many people have the Holy Ghost.
Sio watu wote wana Roho Mtakatifu.
Hallelujah. I'm talking to you, saints. I'm talking to you, church.
Nazungumzia na nyie watakatifu, kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
We got to, hallelujah, we got to do diligence to make our call and election sure.
Inabidi tuwe na bidii kufanya wito wetu wa uhakika.
Due diligence is to be about God's business.
Kuwa na bidii katika kazi ya Bwana.
It's the Lord that will keep us.
Ni Bwana ndiye atakayetuhifadhi.
It's the Lord that, hallelujah, that will preserve and keep us from all evil.
Ndiyo Bwana atakayetutunza na maovu yote.
The Lord is the Lord that promised to bless us going in and bless us coming out.
Ni Bwana aliyetuahidi atatubariki tunapotoka na tunapoingia.
Amen.
Amen.
It's the Lord that said he will bless you forevermore.
Ni Bwana aliyesema atatubariki milele na milele.
And if you got the Holy Ghost, you have the blessing of eternal life, the promise of God.
Na kama una Roho Mtakatifu una ahadi za uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The songwriter said, when thou walkest by the way, I'll lead you.
Mwimbaji alisema nitakapotembea njiani, utakapotembea njiani nitakuongoza,
On the fatness of the land, I'll feed you.
katika mema ya nchi nitakulisha,
And the mansion in the sky, I'll lead you.
na ile nyumba nzuri mbinguni nitakutunza,
And the high place, God said, I'll bring down.
na pahali pa juu nitakushusha.
Hallelujah.
Haleluya.
New Jerusalem coming down from the heavens and being here on the earth among men, where, hallelujah, where Jesus will reign.
Yerusalemu mpya itakayoshuka kwa ajili ya watu watakatifu kuishi humo.
Hallelujah. The tabernacle of God is among men.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani utakuta sanduku la agano litaishi katikati ya watu.
But we thank God, hallelujah, for that temple that's made without hands.
Tunamshukuru Bwana kwa hekalu lililoumbwa bila mikono ya wanadamu.
Hallelujah. But if this outward appearance deteriorates,
Lakini iwapo ukuonekana kwa nje kutakapoharibika,
if this outward body begins to melt,
iwapo huu mwili wa nje utaanza kuharibika,
you'll find a temple, a house of God not made by hands.
utakuta kuna hekalu limeumbwa na Bwana, sio kwa mikono ya wanadamu, liko milele mbinguni.
Oh, hallelujah. Eternal in the heavens. Hallelujah.
Haleluya! Ndio tupambanie hilo.
God, don't you, the scripture even tell him, don't you know that the Holy Ghost, the temple of God is within you?
Je, tumeambiwa kwenye Biblia, nadhani Wakorintho wa kwanza, hamjui kwamba mwili yenu hekalu la Roho wa Mungu liko ndani yenu, hekalu la Mungu?
And he that defiled God's temple, he will destroy.
Na yule anayeharibu hekalu la Bwana, Mungu atamharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the children of Israel sinned against God, God left the building.
Mwana wa Israeli walipomtendea dhambi Mungu, Mungu aliwaacha.
Even hallelujah, even Shiloh, known as a place of prayer, hallelujah, among the Israelites, among the Jews, God left, hallelujah, because of sin.
Mungu aliondoka Shiloh kwa sababu Ya dhambi. Japo palikuwa panajulikana ni mahali pa maombi, lakini hakukuwa dhambi.
That was in the natural. In the spiritual, hallelujah, in the New Testament, your body being a little temple of the Holy Ghost, hallelujah, God said take care of it.
Huo ni mfano wa kimwili. Katika kiroho, Agano la Jipya tumeambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Itunze, tunze hilo hekalu.
Just like you eat natural food, you got to have spiritual food to feed the inner man, the Holy Ghost.
Kama unavyokula chakula cha kimwili, unatakiwa ule chakula cha kiroho kumlisha Roho Mtakatifu.
God give us provision in his word to take care of our temple,
Bwana ametuambia tutunze hekalu lake, kuliweka liwe safi.
to keep it clean. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Being sanctified and holy.
Tukiwa tumetakaswa na watakatifu.
Hallelujah. So our witness, hallelujah, our witness and testimony of our new birth and God's death, burial, and resurrection as a witness, hallelujah, to the world, hallelujah, will save many.
Ushuhuda wetu katika Bwana, jinsi alivyotuokoa, jinsi anavyotuhifadhi, utaweza kusaidia wengi na kuokoa wengi.
Saints, let's take it to another level.
Watakatifu, hebu tuichukue iende viwango vingine.
To be, hallelujah, to win a soul, you must be wise.
Kuweza kuokoa nafsi ya mtu inabidi utumie hekima nyingi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes, hallelujah, part one of our lesson.
Hapa tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu, Kiwango KINGINE.
Another level. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.